إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa wajumbe na mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurudisha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotupatia, ikiwemo neema ya kuwa sisi ni katika khaira umma, ni katika umma bora uliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillahi ala hadhihi neema. Na kwa sababu gani tukawa ni katika umma bora? Ni kwa sababu umma kama huu unaamrishana mema na unakatazana maovu. Na kwa ajili hii insha Allahu Ta'ala, maudhui ya khutba yetu ya leo yatakuwa at-tahdhiru min akli al-haram, kuhadharishana juu ya kula haramu. Na kabla hatujaingia katika maudhui, pana haja tuiarifishe haramu ni kitu gani, ili wakati tutakapokuwa tunazungumza tupate kuteremka na ufahamu sahihi. Alharamu huwa almahdhuru alladhi warada dalilun min ash-shar'i yuharrimu. Haramu ni katazo ambalo kwamba imekuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha. Haramu ni katazo ambalo kwamba imekuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha. Na tunapozungumza dalili ya kisheria huwa tunamaanisha Al-Qur'anul Karim ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama fi'lu shay'in lam yanussa ash-shari'u ala tahrimihi fahuwa halal, kufanya kitu ambacho kwamba haikuja nasi ya kisheria ya kuharamisha kitu kama kile, huwa jambo lile ni halali. Kwa hivyo inapokosekana nasi ya kisheria, aya ama ahadithi ya kuonesha jambo hili ni haramu, basi jambo kama lile huwa ni halali. Alhalalu ma ahallahu Allahu wa rasuluhu. Tunajaribu kusema ya kuwa halali ni ile aliyoihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, la ma ahallahu al-insanu biaqlihi wa hawahu, wala si ile aliyoihalalisha mwanadamu kwa akili yake na hawa zake. Wal haramu ma haramahu Allahu wa rasuluhu, na haramu ni ile aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, la ma haramahu al-insanu biaqlihi wa hawa, sio ile aliyoiharamisha mwanadamu kwa akili yake na hawa yake. Mtu anaharamisha, ukimuuliza dalili katika Al-Qur'anul Karim, dalili katika hadithi, mtu hana, anakwambia kulingamana na akili yangu jambo kama hili halifai. Sheria ya Uislamu haichukuliwi katika mizani ya akili ya mtu ama hawa ya mtu. Sheria ya Uislamu yachukuliwa katika Al-Qur'anul Karim ama ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo haramu, maashara muslimin. Na kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 168 mpaka 169, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza juu ya kula vizuri vya halali. Khutba yetu tunazungumzia kuhadharisha na kula haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anatuambia tule vizuri na vya halali, kwa maana tuepukane na vibaya vya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni viliomo katika ardhi pa halali vizuri. Hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msizifuate hatua na nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyu shaitani kwenu nyinyi ni adui aliye dhahir, ni adui wa waziwazi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataze kumfuata shaitani? Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, hakika si lingine huyu shaitani anawaamrisheni nyinyi kufanya maovu na machafu, na miongoni mwa maovu anayowaamrisha shaitani kuyafanya ni kula haramu. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, na anawaamrisheni nyinyi kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo msiyoyajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anatuhimiza na kula vya halali. Kinyume chake ni kumaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza na vya haramu. Kwa nini tule vya halali? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na yuwapenda mazuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali illa mazuri. Kwa hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imamu Muslim na at-Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina faqala inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali ila vizuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu amara almu'minina, amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalina, mambo aliyowaamrisha mitumi. Ili tujue waumini wameamrishwa nini, lazima turudi tuangalie mitumi waliamrishwa nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun aya ya 51 asema, ya ayyuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Ya ayyuha rusul, enyi mitumi, kulu minat tayyibat, kuleni katika vizuri, wa'malu salihan, na mufanye mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapovizungumzia vizuri, haina maana vyakula vya thamani, haina maana vyakula vinono, haina maana vyakula ghali, haina maana vyakula ambavyo kwamba wastarehe ukivila. La, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha halali ndiyo kizuri, hata kama thamani yake ni ya chini kiasi gani. Kwa hiyo mitume wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mitume, kuleni katika vizuri na mufanye mema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale aliyowaamrisha mitume, na hapa tunaona ya kuwa mitume wameamrishwa kula vizuri.
Vizuri na vya halali. Tukirudi katika Suratul Baqara aya 172, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri vya halali tulivyowaruzukuni. Kwa hivyo mitume wanaambiwa ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat, waumini wanaambiwa ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat. Kwa hivyo inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakara rajul, akataja mtu yutilu safar, katika kupiga mfano Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mwenyewe yupo katika safari ndefu, ash'atha akhbar, mtu mwenyewe mchafu kajaa vumbi, yamuddu yadaihi ila samai ya Rabb, ananyosha mikono yake mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinadi ya Rabb, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, wa ghudhiya bil haram, mtu mwenyewe kakulia katika haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakabalia mtu kama huyu dua yake? Kwa hiyo sababu ya kukubaliwa dua, maashara almuslimin, ni kula vya halali na kuepukana na vya haramu. Lakini ukiangalia maisha yetu ya leo kulingamana na watu wanavyoishi, ni kuwa yani mtu hawezi kuishi bila ya haramu. Sote twarushana, sote twaibiana, mpaka mtu yuwatokea vile ajulikana yule ni kon, yule ni mwivi, yule asharusha wangapi na wangapi na wangapi. Kwa nini shida zisio? Ndio shida, maana yake hazitaondoka, matatizo yatabaki. Tutakula haramu, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zetu zitakubaliwa. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na At-Tabarani, asema lamma tuliyat inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, iliposomwa ile aya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, aya yenyewe ni ile aya ya kwanza tuliyoisoma katika Suratul Baqara aya 168, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Iliposomwa aya kama hili mbele ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Sa'd ibn Abi Waqqas alisimama akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa. Ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu anijalie miongoni mwa wale wenye kujibishiwa dua zao. Sikizeni maneno ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anampatia Sa'd ibn Abi Waqqas, anamwambia atib mat'amaka takun mustajaba da'wa, fanya kizuri chakula chako kiwe cha halali chakula chako, ndo utakubaliwa dua zako. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambayo kwamba nafsi ya Muhammad ipo katika milki yake, innal abda la yaqdhifu al-luqmata al-harama fi jawfi ma yutaqabbalu minhu amalu 40 yawma, hakika mja hatainua tonge la haram ama atie tonge la haramu katika kanwa lake, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamtakabalia amali ya siku 40. Wa ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula biha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi akasema, na nyama yoyote ambayo kwamba itamea katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ya chakula cha haramu, fannaru aula biha, moto ni aula kwa nyama kama ile. Sisi tunkula vingapi vya haramu, maashara muslimin? Huu mwili wetu umekulia kwa vingapi vya haramu tulivyovitia ndani, na mpaka leo twaendelea Haziwezi kutakabaliwa. Saad ibn Abi Waqas ajiliwa na watu wanamwambia, tustajabu da'watuka min baini ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, limadha ya Saad, kwa nini wewe katika masahaba wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dua zako zinatakabaliwa moja kwa moja? Awaambia, ma rafa'tu ila fami luqma illa wa ana a'rifu min aina kharaj, sijainua tonge katika mdomo wangu ila najua tonge kama lile limetoka wapi, ila najua tonge kama lile limepitia wapi, ila najua tonge kama lile ni la halali ama ni la haramu. Sisi haijalishi kwetu. Hawa ndio walikuwa sahaba tu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na ndo tukaona dua zao zinakubaliwa, zetu zisikubaliwe. Kwa nini? Kwa sababu kullu du'ain baraza min fami akili lharami fallahu la yakbalu, kila dua inayotoka katika kanwa la mtu ambaye kwamba ni mwenye kula haramu, Mwenyezi Mungu haitakabali. Mwenyezi Mungu haitakabali. Na vipi ataitakabali na sisi wazima tunakula kwa haramu? Imekuwa majumbani kwetu haijalishi mume aingie na vitu atakavyoingia, mume aingie na vitu si ada yake, ajulikana kawaida pato lake ni fulani tu. Leo ameingia na mapesa mingi, leo ameingia na vitu vingi, hiyo haimjalishi mama, hilo halimjalishi mke, maadamu atakuwa amelishibisha tumbo lake, hiyo itakuwa furaha kubwa kwake. Ushajaribu hata siku moja kumuuliza mume wangu, unkipata wapi hichi? Ama mke wangu umekitoa wapi hichi? Si kawaida yako. La, wallahi hakuna kwetu sisi. Waangalie wanawake wa kisawasawa, wanawake waliokulia katika tarbia ya Uislamu. Mwanamke wacha mume wake kurudi kabla mume wake hajatoka, anamwambia ittaqillaha fina wala ta'kul haram, mcha Mwenyezi Mungu juu yetu wala usile haram, fa innana nasbiru ala aljui fi dunya, kwa sababu sisi tutasubiria njaa duniani, wala nasbiru ala adhabi llahi yauma alqiyama, wala hatuwezi kuisubiria adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa kula haramu. Hawa ndio wanawake waliokulia katika Uislamu. Na naam, mwanamume akiambiwa maneno kama hayo, akienda akifanya, kila anapofanya jambo kule nje, maneno yatamrejelea katika akili yake. Sisi hatujali, tunachokipata twakila, hatutaki kujua kimekuja vipi wala kimepitia njia gani. Imekuja katika khabar ya kuwa man lam yubali min aina mat'amuhu lam yubali llahu fi ayi abwabi nirani adkhala, ase ule mtu ambaye kwamba hajali chakula chake kintoka wapi wala kimepitia vipi, lam yubali llahu fi ayi abwabi nirani adkhala, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatojali katika mlango gani wa moto atamuingiza mtupilie mtu kama huyo. Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la an yaj'ala ar-rajula fi fihi turaban khayrun min an yaj'ala fi fihi haram. Wallahi ni bora mtu atie katika mdomo wake mchanga, kwa maana ale mchanga, kuliko kula cha haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hivi akijua hatari ya kula haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema katika hadithi nyingine ya Ibn Umar iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, asema man ishtara thawban bi asharati darahima wa fihi dirhamun min haramin lam yakbal Allahu lahu salatan ma dama alayhi, atakainunua nguo kwa dirhamu 10, alafu katika zile 10 kuwe na dirhamu moja tu ya haramu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtakabali swala yake maadamu yuko na nguo kama hiyo. Wangapi katika sisi hapa tulivyovivaa ni vya haramu? Wangapi katika sisi tulivyovivaa ni vya haramu?
Na tuko hapa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya kuwa wewe peke yako Allah ndiye tunayekuabudu na ulichokivyaa ni cha haramu. Wangapi katika sisi? Wengine twanunua vitu vya kuiba, twamjua huyu ni mwivi, akaja na kitu tukakinunua kwake. Twajua hichi kitu kimeibiwa kikaletwa tukakinunua. Kwa nini? Kwa sababu thamani yake ndogo, ukenda kwingine thamani yake itakuwa kubwa. Lakini na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama inayotusubiri ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ishtara sariqa wa huwa ya'lamu annaha sariqa faqad ishtaraka fi ariha wa ithmiha, yoyote atakayinunua kitu cha kuibiwa na ajua ya kuwa kitu kile ni cha kuibiwa, ama amjua ya kuwa huyu ada yake ni mwivi, faqad ishtaraka fi ariha wa ithmiha, ameshirikiana katika aibu na dhambi pamoja na ule aliyeiba. Hizi ndio ayat maashara muslimin na ahadithu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mpaka lini tutaishi na haramu? Mpaka lini tutaishi na kuiba? Mpaka lini tutaishi na kurushana? Mpaka lini tutaishi na kutolipana? Maashara muslimin, twatafuta wingi, twatafuta utajiri, kitu ambacho kwamba hakitadumu milele, kitu ambacho kwamba tutakuja kufarikiana nacho. Wewe utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sanda peke yake. Angalau ungesema sanda kama ile iko na mifuko, ukaendeleza haramu zako, ukatia pesa, ukaenda kuwaonga malaika huko, haiwezekani. Pia twatafuta wingi wa nini? Kwa nini tutake wingi kwa njia za haramu? Zitatufaa kitu gani? Almalu yanfudhu hilluhu wa haramuhu yawman wa tabqa fi ghadin athamuhu laysa at-taqiyu bimuttaqin liilahihi hatta yatiba ta'amuhu wa sharabuhu. Almalu yanfudhu hilluhu wa haramuhu, mali yataondoka, ya halali ya haramu, huwezi kubaki nayo milele. Yauma, siku moja yataondoka. Watabqa fi ghadin athamuhu, yatakayobaki ni madhambi kwa yule ambaye kwamba kayachuma kwa haramu. Laisa taqiyu bimuttaqin liilahihi, si mchaji Mungu kwa kuwa anamcha Mwenyezi Mungu peke yake, hata yatiba taamuhu wa sharabuhu, mpaka iwe kizuri na halali chakula chake na kinywaji chake, ndiyo atakuwa mchaji Mungu wa kisawasawa. Maashara almuslimin, ikiwa tumekula vingi vya haramu kwa njia ambayo kwamba hatuijui, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe. Na ikiwa tumekula vingi vya haramu na twajua, basi insha Allahu Ta'ala, kabla hatujatoka katika huu msikiti, wakati hunu wa ibada kuu ya sala ya Ijumaa, tumwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na kuwa hatutarudia tena, tulete tauba nasuha, tauba ya kutorudia tena, ya kuwa ya Allah, nimefanya sikujua, ama ya Allah, nimefanya kwa kujua, lakini sheitani amenighilibu. Basi ya Allah, mimi kuanzia hivi sasa sitalirejelea tena jambo kama hili. Maashara muslimin, haramu ni nyingi, haramu mpaka zageuzwa majina, magendo, barnamij, sijui kitu gani, zote hizi ni za haramu, watu wazila, zageuzwa majina tu zisionekane ni haramu, lakini zote hizi ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa haramu zote tulizokula. Maashara muslimin, mwanzo wa khutba nilitoa taarifu ya haramu ni kitu gani, na naomba kuirejelea tena taarifu kama hii, kwa sababu wakati tulipoitoa taarifu hii Nadhani msikiti tulikuwa watu kidogo sana, yaani Ijumaa kwa watu ni saa 7 baada dakika 5 swala isimame ndo twaingia. Hatujui ya kuwa Ijumaa ni kupata khutba, kupata Ijumaa ni kuipata ile khutba. Kwa hivyo insha Allahu Taala nataka kuirejelea tena taarifu ya haramu ni kitu gani. Haramu tusema huwa almahdhuru alladhi warada dalilun min ash-shar'i yuharrimu. Haramu ni katazo ambalo kwamba imekuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha. Imekuja aya, imekuja hadithi ya kuharamisha kile kitu, hilo inaitwa haramu. Ama fi'lu shay'in lam yanus ash-shari'u ala tahrimihi fahuwa halal. Ama kufanya jambo ambalo kwamba haikuja nasi ya kisheria ya kuliharamisha jambo kama lile, basi jambo kama lile ni halali. Isipokuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha jambo kama lile, jambo lile ni halali. Adamu wujudi dalilin ala tahrimi shay'in dalilun ala tahlilihi, kukosekana kwa dalili ya kuharamisha kitu ni dalili tosha ya kuwa jambo lile ni la halali. Kwa hivyo tumesema ya kuwa kwa ufupi twasema alharamu ma haramahu Allahu wa rasuluhu, haramu ni ile aloiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake. La ma haramahu al-insanu bi'aqlihi wa hawahu, sio ile aloiharamisha mwanadamu kwa akili yake na hawa yake na mizani ya akili yake. Haramu haiharamishi kwa mizani ya akili ya mwanadamu. Na ulimwengu tunaoishi ndani yake ni ulimwengu wa kuharamisha. Ulimwengu wa kuharamisha, kila kitu ni haramu, mpaka ibada, kitu ambacho kwamba chaenda kumpelekea mwanadamu akakaribiana na Mola wake pia ni vaitwa haramu. Kwa hivyo vya halali vaitwa haramu, vya haramu vimenyamaziwa. Vingapi vya haramu vatendeka ndani ya Mombasa hii? Twasikia watu kuvizungumza, twasikia watu kuvikemea, havizungumzwi, havikemewi, lakini watu ni wakali katika kuviharamisha vitu vya halali. Na twatakikaniwe tujue ya kuwa tahrimul halali katahlilil harami, kuharamisha kitu cha halali ni kama kuhalalisha kitu cha haramu. Kuharamisha kitu cha halali ni kama kuhalalisha kitu cha haramu. Na naam, watu wamechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama nafasi ya kuharamisha na ya kuhalalisha. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si kazi ya wanadamu. Lakini wanadamu wangapi wanaoharamisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nahl aya 116 asema, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum 'adhabun alim. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, wala musiseme kwa sababu ya uongo unaosema ndimi zenu, hadha halalun wa hadha haram, ikawa nyinyi ndiyo mwahalalisha na nyinyi mwaharamisha. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao kwamba ni wenye kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo hawafaulu.
Wana starehe chache tu hapa duniani, walahum adhabun alim, na wana adhabu kali, adhabu yenye kuumiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara muslimin, tutahadhar katika kuharamisha na kuhalalisha, na lau tuharamisha basi tuweni na dalili ya kisheria, na visiharamishwe vitu ambavyo kwamba ni vya halali, vikanyamaziwa vitu ambavyo kwamba ni vya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. إن الله